Mheshimiwa Spika, ukarabati wa kivuko MV Magogoni unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Desemba 2024 na kurejeshwa nchini ili kuanza kutoa huduma kwa wananchi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kunti Majala, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kivuko hiki kimetumia muda mrefu sana na wananchi wa Kigamboni, lakini na watumiaji wengine wa kivuko hiki wameendelea kupata adha kubwa, lakini serikali imekuwa na ahadi zisizotekelezeka. Mheshimiwa Waziri, umesema 2024 kivuko hiki kinakwenda kukamilika. Ni tarehe ngapi? Ni tarehe ngapi? Kwa sababu swala la miaka imekuwa kila leo mnatupa, tunataka tarehe ili wananchi hawa waondokane na adha hii.
Asante.
Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza nimkumbushe tu Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Kigamboni, Dar es Salaam kwa ujumla wake kwamba ukarabati unaofanyika kwenye MV Magogoni ni kama kukijenga upya kutokana na ukweli kwamba kivuko kilikuwa kimechoka na tunakileta katika hali ambayo ni mpya kabisa, na ndio maana kimeendelea kuchukua muda mrefu ili kuboresha kiwe kivuko cha kisasa. Na kuhusu tarehe, Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, sisi kivuko unaweza ukasema tarehe 2, lakini katika safari ikachukua muda. Tunachotaka kukuhakikishia ni kwamba kabla ya mwisho wa mwezi Desemba 2024 kivuko kitakuwa kimefika na kuanza kutoa huduma Kigamboni na Dar es Salaam. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo, mbunge wa Mwanga, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 486 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Kisangara Nyumba ya Mungu yenye urefu wa kilomita 17.5 inaendelea na inategemewa kukamilika mwezi Agosti mwaka huu wa 2024. Baada ya usanifu kukamilika na gharama za ujenzi kujulikana, serikali itatafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Joseph Tadayo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa majibu mazuri na yenye kutia matumaini ya serikali kwenye swali hili, lakini na swali moja tu la nyongeza. Barabara ya Mwanga Kikweni Vuchama kilomita 28.98, kilomita 16.008 zimekamilika kiwango cha lami, kilomita 5.4 mkandarasi yuko site. Swali langu ni kwa kuwa barabara hii iko kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM 2020-2025, je, ni lini basi serikali itamalizia kipande kilichobakia cha kilomita 7.752? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Nipokee pongezi za Mheshimiwa mbunge kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya kutengeneza miundombinu. Mheshimiwa Spika, bahati nzuri barabara hii nimeitembea na tunatambua ilikuwa ni ahadi ya kiongozi wa kitaifa kwamba barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami. Tumeendelea kufanya Mheshimiwa Spika kwa awamu na kweli tumepokea maombi kutoka kwa Mheshimiwa mbunge, lakini pia mkoa wa Kilimanjaro kuomba tukamilishe hii barabara yote. Tulikuwa tumetenga kilomita 2 zikawa zimebaki kilomita 5, na nimwagize meneja wa mkoa wa Kilimanjaro aweze kuwasiliana na TANROADS pamoja na wizara kuona uwezekano wa kuijenga hii barabara yote kwa kiwango cha lami ili tukamilishe hiyo ahadi ya Mheshimiwa Rais aliyokuwa ameitoa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Anthony Albert Mwantona, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, mwaka 2022/23 tuliambiwa tuorodheshe barabara za kipaumbele. Jimbo la Rungwe tuliorodhesha barabara kutoka Katumba Kapugi mpaka Ushirika kwenye kata ya Mpuguso. Je, ni lini barabara hiyo itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, barabara aliyoiainisha tulikuwa bado hatujaifanyia usanifu. Kwa hiyo tutakachofanya kwanza ni kuingiza kwenye utaratibu wa kufanyia upembuzi yakinifu na kisha kuifanya usanifu ili sasa tuweze kujua gharama na kuingiza kwenye mpango wa kuijenga kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Sasa naomba swali langu namba 487 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Utegi Kilongwe yenye urefu wa kilomita 47.4 imekamilika. Kwa sasa taratibu za manunuzi kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa ujenzi kwa kiwango cha lami kwa sehemu ya barabara hiyo kuanzia Utegi hadi Shirati itakayokuwa na urefu wa kilomita 27 zinaendelea. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza.
Barabara za kiulinzi zilizopo mipakani ni muhimu sana kwa ulinzi na usalama wa taifa letu. Lakini kwa bajeti ambayo umewasilisha jana kwa mwaka wa fedha 2024/25 hakuna hata senti tano ambayo imetengewa barabara hizi kwa nchi nzima. Je, ni lini barabara ya kiulinzi inayoanzia Kilongwe wilayani Rorya mpaka Nyanungu wilayani Tarime itaenda kujengwa kwa kiwango cha lami? Swala la pili, Mheshimiwa Spika, kipande kilichopo kwenye mradi wa ujenzi wa barabara wa kuanzia Tarime mpaka Mugumu, kwa maana Tarime mjini mpaka Mogabiri, kimeharibiwa sana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Nikataka kujua serikali inachukua mkakati gani wa kuhakikisha kwamba inaenda kuziba yale mashimo na mandaki ambayo yamejijenga kwenye hiyo kipande cha lami ili kuweza kurudisha usafiri na usafirishaji kwenye jimbo la Tarime mjini.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kweli barabara ya ulinzi ya Kilongwe Sirari najua inaenda mpaka Kegongo inaendelewa kufanyiwa ukarabati kuhakikisha kwamba inapitika. Na katika kipindi hiki Mheshimiwa Spika, tunachokifanya katika barabara hii ni kuhakikisha kwamba inapitika kwa kiwango cha changarawe na inapitika muda wote, wakati serikali tunatafuta fedha kuzijenga hizi barabara ambayo ni moja ya kipaumbele cha wizara, lakini pia na serikali kuhakikisha kwamba barabara za ulinzi zinatekelezwa. Lakini mwakishie Mheshimiwa mbunge kwamba zipo barabara za ulinzi ambazo zinaendelea kujengwa kwa kiwango cha lami, na sio kwamba barabara zote Tanzania za ulinzi hazijengwi. Zipo ambazo ziko kwenye mpango. Maana amesema barabara zote za ulinzi, hapana, sio kweli. Zipo ambazo zinaendelea kujengwa na zingine zitatangazwa katika bajeti hii. Na kuhusu kipande kilichoharibika cha kutoka Tarime kwenda Mogabiri, kipande hichi ni cha kiwango cha lami ambayo ni ya zamani. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, katika mkandarasi ambaye sasa anajenga kambi eneo la Serengeti pale Mugumu, ambaye atajenga ndio atakayejenga pia kipande hicho cha lami, kwa maana ataifumua na kuijenga upya. Kwa hiyo tutakachofanya ni kuangalia uwezekano, hatutaijenga kwa kuziba, bali tunaifumua yote na kuijenga yote. Lakini kwa sasa meneja wa mkoa wa Mara ahakikishe kwamba yale mashimo ambayo yapo anaziba kwa muda ili asije kaleta changamoto kwa utumiaji wakati tunasubiri kuijenga hiyo barabara yote ambayo tulishaitangaza. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.